Baada ya kuunda kikundi hiki, tuliomba kuwa itakapotokea lashi nasi tupewe tusimamie uchimbaji wa madini. Kweli tarehe 23 mwezi wa pili, mwezi wa tatu ilitokea lashi ambayo iko katika maeneo ya Rubaga. Tukapewa lashi kusimamia na tuliandika barua ya kumwomba ambayo ilikuwa PL. PL hiyo tukamwandikia mwenye PL akatupa ridhaa ya kusimamia sisi wanawake wachimbaji. Tumekuwa tukisimamia hivyo pamoja na changamoto, lakini tumekuwa tukiongoza hiyo rashi, tumesimamia, tunakopa hela, tunaendeleza uchimbaji huo. Licha ya kuwa sisi wanawake tuko wachache wachimbaji, lakini hiyo rashi inategemewa zaidi ya wanawake 200. Na ndani ya wanawake hao kuna vikundi ambao tumeshaunda, wanawake wengine wa majengo, wote wanawake wengi tu, zaidi ya vikundi vitatu tumeunda. Sisi kama kina mama tumehangaika na huo mgodi mpaka kufikia hapa. Lakini masikitiko yetu makubwa zaidi imetokea kuwa sisi tunapokonywa hiyo rashi. Tumepokonywa na bwana mmoja ameenda akachukua huko, ambaye yeye tayari ana leseni nyingi tu za uchimbaji huku mkoa wa Simiyu. Tumepokonywa na mneki anaitwa Mr. Gungu Emmanuel.
Huyu hapa.
Ndio ametupokonya sisi wanawake. Wanawake wako hapa, wanawake wanahangaika, wapo hapa wa Ukwale, ametupokonya. Sisi tutaenda wapi? Tunaumia, wanawake wako hapa, tunapata riziki, wapo Ukwale hapa. Kipande kidogo tu ameshindwa kutusaidia sisi wanawake tuendeleze kweli. Yana leseni nyingi, wataenda wapi kina mama? Kwa yote ina wachimbaji wanawake. Kwa nini huku wanawake tusitendewe haki? Niangalie kwa nini tupokonywe? Hata mkiangalia, mkienda serikali tunalipa kodi zote. Tunalipa, halmashauri inachukua kodi, inachukua kila kitu, tunapitia, tunazo document tunalipa. Kwa nini tu sisi wanawake hatufai? Maana taratibu zote tumepata.
Sasa inatakiwa baada ya kuwa wachache tuunde nani TAWOMA ya mkoa. Unaona, ndio makubaliano yangu na wao kwamba pawe Maswa pawe na TAWOMA, Busega pawe na TAWOMA, Bariadi pawe na TAWOMA, Itilima pamoja na Meatu, kwa sababu mmemtaja MNEC. Na mimi nikasema kwamba hili leseni nitawapa kina mama wa mkoa wa Simiyu, na tukakubaliana kabisa vizuri. Sasa nashangaa leo tena.
Mheshimiwa MNEC, mimi hapo nakwenda kidogo nawe tofauti. Mimi napenda kunyooka. Wanawake hao walianzisha mgodi wao wenyewe, wakahudumia wao wenyewe. Hatuwezi kuwapa wameatu ambao hawajautaka mgodi. Hatuwezi kuwapa hawa wapewe mkuu wa mkoa walioanzisha na eneo ni la kwao. Nakupa maelekezo kama mwenyekiti wa mkoa, wapewe leseni yao. Hao wengine wadutwa watafutiwe dutwa yao. Hao wengine wa wapi watafutiwe leseni yao. Ndiyo maelekezo. Hawa ndio wa kwanza kupewa. Haitatokea MNEC unasema, lakini mkuu wa mkoa anakuelekeza. Leseni hiyo lazima wapewe. Tunawapa kipaumbele wahusika walioanza kuchimba kwenye lile eneo.